Ni kuingia kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia mchezaji gani ambaye anajitoa kwa asilimia 100, afu anamwambia wewe leo utaanza, wewe kesho unaanzia mbao ndefu. Kwa hiyo ni usajili mzuri. Cha msingi mwalimu anatakiwa kuwa mzuri zaidi kuweza kuwa connect na kupata matokeo chanya ndani ya muda mfupi.
Ansi, tumeona Simba kwenye usajili wao wachezaji wanne wote wazawa wameingia kwenye migogoro ya kimikataba. Hii ina tafsiri gani?
Ni soka la kibongo limekaa kivyetu vyetu kiukweli, kwa sababu ishu ya Awesu Awesu inajulikana. Awesu alikuwa na exit clause ya ilikuwa ni milioni 50, milioni 50, lakini ukitazama kwenye ile exit clause kile kipengele kinaendelea, tutakuruhusu Awesu kuondoka endapo timu inakuhitaji itatoa milioni 50 na kuheshimu mkataba. Shikilia hilo neno, kuheshimu mkataba. Sasa kilichotokea, Awesu alikuwa na mkataba mwaka mmoja na KMC. Simba wamemchukua pasipo kufanya negotiation na KMC. Ina maana kile kipengele cha kuheshimu mkataba kwenye ile exit clause wamekifanyaje? Wamekivunja. You understand? Ndio maana KMC wakamwambia Awesu, bwana, sisi hatutaki tena milioni 50, tupe 100 tukuachie kwa sababu umevunja hichi kipengele. Simba walitakiwa kuja mezani kukaa na sisi tuzungumze, walipe milioni 50 wakuchukue. Mashaka pia tumeona ishu yake, Lawi pia tumeona ishu yake. Kwa hiyo ni soka la kibongobongo limekaa kivyetu vyetu, yani kibongobongo, yani amewahi kuzungumza Mheshimiwa Kikwete kwamba wakiiba wa kwenu na nyie nendeni mkaibe wa kwao. Kwa hiyo yani vurugu vurugu yani.
Unaona deni kubwa la kiasi gani kwenye Simba msimu huu?
Deni ni kubwa, timu kubwa kama Simba haiwezi kupita misimu minne bila kutoa ubingwa. Tunazungumza sasa hivi ni msimu wa tatu mfululizo, hawana FA wala hawana ubingwa wa ligi wala hawana semi final CAF Champions League wala shirikisho. So wamefeli pakubwa. Msimu huu wachezaji wote ambao wamesajiliwa wana deni kubwa, wanatakiwa kudeliver consistency. Onesha leo, onesha kesho kutwa, onesha siku inayofuata. Hiyo ndiyo sifa ya timu kubwa, na kama wachezaji wote wataperform katika level ya juu, hakuna masuala ya migogoro, sijui nini, matatizo nje ya uwanja, sure Simba wanaweza wakacompete msimu ujao.
APR ni kipimo kizuri kuelekea Simba Day.
APR wanacheza vizuri, APR nao wanajiandaa na mechi ya Champions League dhidi ya Azam. Kwa hiyo nao sio wanyonge. Akina Asai umeona wamesajiliwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwa Simba, ni kipimo kizuri sana. APR wanacheza as a team, yani tayari kuna muunganiko ule. Wanakutana na Simba ambayo wanajenga timu, wachezaji wazuri lakini bado hawaja connect vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ya kutazama.
Yeah. Sakata la Kibu limeshika sura mpya baada ya jana Simba kuposti taarifa kwa umma kwamba Kibu watamchukulia ninasema nidhamu, watamchukulia hatua za kinidhamu kwa kile ambacho kinaendelea, lakini kuna picha zinazotambaa mtandaoni kijamii kimeonyesha Kibu akiwa airport akikwea pipa, wengine wanasema Norway, wengine wanasema Denmark. Story ikoje? Na wewe umetuaminisha kwamba huenda sio anaenda kucheza, huenda Kibu akacheza Young Africans. Hii story ikoje?
Yeah. Kweli siku 7 zijazo zimebeba mengi sana. Yaani siku 7 kutoka sasa hivi zimebeba mengi sana. Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao, hiyo nakupa. Hiyo nakupa exclusive. Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao.
Na mkataba na Simba
Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao.
na akachukua milioni 400 ya watu.
Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao.
Kwa nini?
Siku 7 zitaongea hapa.
Unaona Yanga wana uhitaji wa Kibu?
Kwa sababu ni mchezaji mzawa, anaweza kawasaidia. Lakini Gamondi kuna vitu inabidi aviweke sawa kwenye aina yake ya uchezaji. Winga sasa hivi tunakuhitaji uwe productive, assist, magoli. Sasa ukitazama Kibu msimu uliopita amefunga goli moja tu kwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi. Tusubiri siku 7 zina mengi hapa.
Kwa ina maana Kibu atakuwa mwananchi.
Siku 7 zina mengi.
Mkataba wake unazungumzaje? Lakini wakala meneja yake amekiri kwamba wamelipwa stake zao zote
Eba. Ndio maana nimekwambia siku 7 zina mengi. We baada ya siku 7 hizo nifuate mimi.
baada ya kumalizika kwa siku ya mwananchi.
Za mikataba sijataka kuingia sana kuzielezea kiukweli, kwa sababu meneja yake amekuwa anazungumza, lakini mimi nakwambia kutokana na vyanzo vyangu mimi, kuna uwezekano Kibu akacheza Yanga. Kuna uwezekano Kibu akacheza Yanga. Ndio maana nimekwambia sijui.
Akarudisha milioni 400 ya watu. Kwa sababu watu wakubali.
Sasa hiyo sijui.
Young Africans tumewashuhudia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg kutokea pale Ujerumani, lakini leo pia watarusha karata yao ya mchezo wa pili wa kirafiki, lakini pia tarehe 28 watarusha karata yao ya tatu dhidi ya Kaizer Chiefs. Namna ulivyotazama Yanga kwenye kikosi chao kilichoanza, mgeni tunaweza tukasema alikuwa ni Chama peke yake, baadaye wakaingia kina Dube, kina Baleke. Unazungumzaje fomu yake na unadhani kwa nini Gamondi alianza na Chama na si Baleke wala Dube?
Nadhani akina Baleke hawakupata muda mzuri wa kutrain kama hawa akina Chama. So mwalimu aliangalia wachezaji ambao wako fiti zaidi kuanza ile mechi, lakini ni pre-season. Baada ya Baleke na Dube kuingia, mfumo ulibadilika kutoka kwenye 4-3-3 kwenda kwenye 4-4-2. Duke Abuya akatoka kwenye midfield akaenda pembeni, Sheani na Andabwile wakasimama kama viungo wawili wa katikati, afu pembeni tena una Max Nzengeli ambaye hao wote wana deliver crosses. Yani una Duke, una Max, wote wanapiga crosses kwenye box. Kwenye box una